Hello.
Hello Triza, hebu niambie kesi yako.
Aha.
Unasema umeolewa Ukambani na mama mkwe mmekosana naye
Ah. Mama mkwe tumekosana.
ama hakuwahi kukukubali?
Hajai nikubali mpaka wa leo.
Mhm. Mhm.
Lakini venye nilianza na yeye kijana yake, venye nilianza na yeye maisha, yeye ndiye alituunganisha.
Mm.
Na yeye ndiye ni apostoli mkubwa, hata babake pia ni pasta.
Mhm.
Baada ya miaka 2 mbele nikakuja nikapata na kijana yake mtoto wa kwanza, nikapata naye mtoto wa pili.
Mm.
Baada ya hapo nikaanza kusikia kichwa yangu ni kama inanishika ugonjwa inaingia kwa kichwa.
Ati kichwa chako inaingia nini?
Ugonjwa ikanishika kwa kichwa kuchanganyikiwa, ni kama kuchanganyikiwa hivi.
Wewe ukapata ugonjwa wa kuchanganyikiwa.
Nikawa nachanganyikiwa, sijielewi, siwezi fanyia kitu. Sasa ikafikia hapo,
Mm.
sasa akaniambia juu kuna ile mahesabu yenye alikuwa ameniambia pia mimi nianze kuombea watu.
Mm.
Nikamwambia sasa madam, mimi sina kibali ya kuombea watu, nitaanza aje kuomba? Akaniambia nikuachie kwa kiti yangu, nataka kuanza kuenda nchi za ng'ambo nikiombea watu, au baki kwa hii kanisa kuhudumia watu.
Mm.
Akaniambia kama umeona ni ngumu uende ushago, uende uhudumie watu kanisa nyumbani ushago.
Mm.
Nikamwambia hata mimi sina hiyo kibali ya kuombea watu, nitaanza aje ndio nianze kuombea watu?
Mm.
Kufikia hapa akaniambia kama unaona ni ngumu, kijana wangu mtaachana tu naye.
Mhm. Mm.
Mimi maisha sasa nikaanza kuona maisha inanipiga kabisa, nikaanza kuchanganyikiwa tu hivyo, kuchanganyikiwa. Akakuja akatoa kijana yake kwa nyumba, akamtafutia nyumba mahali pengine, akamficha kwa miezi 2 nikiwa na mimba mtoto wa pili.
Mm.
Kufuatilia sana hivyo, tukaenda mpaka kwa chief, kesi ikashinda, ikaangukia, ikawaangukia juu ni kama alipeana kwa kitu kidogo, akanikataa kabisa, akasema
Mhm.
hao watoto ni kama hata si wa kijana wake. Nikasema haina shida, Mungu ata ni kama naomba Mungu wa kweli, Mungu atashughulika.
Okay, kwa hivyo Triza, bwana wako naye yuko wapi?
Bwanangu tuko naye, alitoka huko,
Kwa hivyo mnaishi naye.
tunaishi naye, tuko Kakamega Kaunti. Alikuja alinifuata mpaka nyumbani.
Kwa hivyo mnaishi naye Kakamega.
Akaambia wazazi wangu
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, nataka ujibu tu maswali yangu eh? Mnaishi Kakamega kwa nyumba gani? Kwa sababu yeye kwao ni kule Ukambani. Unaishi naye kwa nyumba ya kupanga ama kwa wazazi wako?
Ya kupanga, tulipanga.
Mm. Na anafanya kazi huko?
Alipata kazi huku.
Oh, kwa hivyo mnaishi naye kule huko.
Eh.
Sasa unataka kupatanisha na mama mkwe sababu gani, na tayari wewe ushahama na bwanako mnaishi Kakamega?
Kila sana mpigia simu kimtishia maisha, anamwambia mkujia na maaskari, juu alimtumia fare mara ya kwanza aende, kijana akakataa, akasema hawezi enda, anataka kukaa na familia yake, kwani niende nikaa alee mtoto mwenye si wake na maisha yako wawili, itaenda aje?
Mm. Mm.
Akakataa kabisa.
Mm.
Mara pili akatuma fare ingine, kijana akakataa. Sasa hata jana nilimpigia simu akamwambia asipoenda atamkujia na maaskari. Sasa inanipatia tu motisha kila saa, hata ukae ulali usingize kukutishia maisha kila saa, ni mtu anajua mengi.
Mm. Mm. Okay, na huyo mwanamke ambaye wanasema alipewa yuko wapi? Yuko kule nyumbani ama yuko wapi?
Ako ushago na mtoto mmoja kijana. Aliniambia ako ushago na mtoto mmoja kijana.
Huyo mtoto ni wa nani?
Ni mtoto alikuja na yeye.
Alikuja na huyo mtoto. Okay, kwa hivyo wewe unataka kupatanisha na mama mkwe.
Nilikuwa nataka kumwambia tu niko na kijana yake, ikishindikana nini, akishindikana nijue venye kutakuwa next year, nijue venye nitalea watoto.
Mm.
Kama atajua kusaidia watoto, niachilie kijana yake arudi tu, arudi nibaki na amani.
Huyu kijana ako na miaka mingapi?
Ako na 27.
27. Yuko hapo karibu?
Ameingia kazi.
Ameingia kazi. Haya, shikilia hapo kidogo basi nijaribu kumpata mama mkwe.
Sawa.
Haya, usikate simu tafadhali. Ameenda kwa kina msichana. Haya, wacha tumtafute mama mkwe tusikie anasemaje na tuone kama watapatana. Kama kuna watoto wawili na kijana. Kijana pia amefuata msichana hadi kwao Kakamega na amepata kazi kule wanaishi, lakini mama mkwe amemtafutia msichana kule kwao. Hello, naongea na mama Anastasia. Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Kuna msichana ametutumia SMS hapa, anasema alikuwa amekosana na wewe na ameomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha. Ni msichana ambaye alikuwa ameolewa na kijana wako. Hello?
Hello.
Ambaye anaitwa Triza. Unanipata Mama Anastasia?
Nakupata.
Sasa ametutumia SMS hapa Radio Jambo akitaka kukuomba msamaha ili sijui kama mnaweza endelea kuzungumza. Hata yuko hapa kwa line. Triza, ongea na mama mkwe.
Yeah. Hello.
Halo.
Habari ya madhe?
Nzuri.
Kwa mko salama?
Salama.
Mimi nilikuwa nasema kama kuna mahali nilikosea kwa kutokujua ama kwa kujua, nilikuwa naomba msamaha juu kenye kilikuwa kinanitendekea sikuwa najielewa kabisa.
Lakini kile unafanya si kizuri. Lazima uachilie kijana kwanza arudi nyumbani ndio tupate mambo ya kuendelea msamaha.
Mimi kumwambia kukuja huko angekuja. Je, nilimwambia kuja amekataa. Nimesema hataki juu huko ulipatia
Wewe unajua kile ndio unajua kile unafanya, kwa kuwa si kawaida. Si kawaida mtu kijana wa mtu akuje kukaa kwenu.
Si hata amekaa kwetu, kwanza alijileta juu ya familia yake, akasema amekujia familia yake, hera apangishe nyuma ndio huko kumtafutia bibi mwingine.
Ikiwa wewe unataka msamaha, mambo ni mawili. Unanielewa? Ukiwa wewe ni mkata mwanangu, utapatana kijana na mzee wako mrudi nyumbani. Ndipo tupate kuelewana na tupate kuongea kwa njia inayostahili. Unanielewa?
Nakupata.
Kwa kuwa mimi sina shida na wewe, hata wewe mwenyewe unajua sina shida na wewe. Na ile mahangaiko nimekuhangaikia ndipo upate kuwa vile nataka. Ningekuwa mtu mbaya singekufanyia hiyo yote. Unanielewa?
Nakupata.
Ningekuwa sikupendi, nisingekuvumilia vile nimekuvumilia. Na mimi hata kukupeleka nyumbani kwenu ni kukosa aibu, hadi kukataa aibu hapa Nairobi. Lakini kiko mimi sina shida na wewe. Lakini sioni vile mnaweza kukaa huko mwanamke aolewe na kijana na wazidi kukaa kwa msichana baada ya ameolewa. Kwa nyumba ya kijana kuna mambo mengi anaweza kufanya. Unaweza kukaa pale mjenge nyumba yenu. Unaweza kukaa pale mlishe vitu zetu. Saa hii ukiangalia mnaishi aje?
Tuko ndio maisha ni hivyo tu, kenye tunaishi ni hivyo tu.
Sasa mnaenda mahali ama mwezi. Ile ni maisha ya kuendelea ama hakuna kuendelea?
Wacha tujaribu kama itakuwa kuendelea juu kila mtu, hata mwenyewe nilimwambia kwa nini umekataa. Nilimuuliza kwa nini hutaki turudi huko, akaniambia hawezi rudi huko juu umemtafutia bibi mwingine kwa ushago.
Kufanya nini?
Umemtafutia bibi ako na mtoto kijana na kwa ushago hawezi rudi kulea mtoto wenye si wake. Hiyo ndio alinikataza. Hata najaribu kumwongelesha hataki.
Yeye ndiye ameoa, asikudanganye kama mimi nimemuoa msichana, umesikia? Wakati umeenda nimempea, nimemwambia jipe nafasi kwanza tukupeleke shule asome college. Lakini hiyo yote haikuwezekana. Akaenda nyumbani akaoa, wakati umetoka hivyo ndio naye akaoa. Mimi nilikuwa nyumbani. Mimi nilikuwa nyumbani, wewe ukitoka nyumbani.
Yaani niambia ulioa mkaenda mpaka kina msichana, mkaenda huko mkajuliana huko na wazazi wake. Nikamwambia hata wazazi wangu alimuuliza wakati alikuja kama mlienda kwa kina ule msichana, tungefuata kutuliza muone shida imefikia wapi, imefikia wapi, ndio mkuje mjue Triza hataki kurudi kwake ama uwe bibi mwingine, ndio tukae chini tujue, kuliko hasa kuharibia mtu maisha na watoto wawili atapeleka nao wapi. Sasa venye mmeoa wote nimekujia huyu wa nini?
Sasa vile utafanya, utanitafuta tunene kama watu na tunene kama mzazi na mtoto. Na ukiwa ni msamaha tutapeane tukiwa wawili pamoja. Kwa kuwa mimi sikuwa na kukataa na sikuwa na shida na wewe.
Okay, Mama Anastasia.
Ile mambo yote ilikuwa inaendelea.
Mama Anastasia.
Niambie.
Nimeelewa hii kesi yenyu. Kwa hivyo wewe unasema si eti ulimletea huyu kijana msichana, yeye ndiye alichukua msichana baada ya huyu Triza kwenda kwao, eh?
Sio sikiza kwenda kwao, sikiza nikwambie.
Huyo ni kijana wangu na huyo ni mkwe kama nangu.
Kweli.
Kijana wangu akiwa hakuwa na kazi, mimi nikashughulika na hiyo nyumba yake isimame.
Mm.
Lakini baadaye wazazi wa huyu dada wakawa ni kama hawampendi akae kwao.
Mm.
Wakakuwa ni wakienda, akienda akikaa wanamtumia pia aende akuje Nairobi awache familia huko nyumbani.
Mm.
Sasa akija Nairobi na mzee wake ako nyumbani, mimi nikaona kutangatanga kwake hapa ni aibu.
Mm.
Nikampea pia, nikamwambia wewe nenda kwenu kwanza, ukifikiria mambo ya ndoa utajua vile utafanya.
Mm.
Kijana wangu kutoka amalize 018 second form 4 hajaenda college hata moja, ndiye amepata na huyo msichana akamuoa na ingine.
Mm.
Sasa hapo pia wamekuja wakaachana, nikamwambia kwa kuwa msichana kwanza ameenda, nipatie time kwanza nikupeleke college.
Mm.
Kijana hakusikia pale nyumbani tu miezi 3 ikisha nikasikia ndoa, mimi niko Nairobi.
Mm.
Sasa vile ameoa amekuja nimemwitia kibarua huku Nairobi aje apambane alishe mke wake.
Mm.
Sasa nimekuja kusikia ameenda huko Kakamega.
Yeye ameenda kuishi kwa kina msichana.
Sasa ameenda kuishi kwa kina msichana.
Hiyo ikubaliki kisheria za Kiafrika hiyo.
Huyo msichana amemwacha nyumbani huko anateseka.
Mm. Na ameacha huyu mwingine ambaye alichukua, ameacha hapo nyumbani.
Sasa ameacha huyu mwingine nyumbani, hata saa hiyo mzigo iko juu yangu, ni yeye amemuoa.
Na anaenda anadanganya huko eti ni mama ndiye amemletea huyo msichana
Baba ndiye amemletea msichana, na mimi hata sikuweko, niko Nairobi, nimekuja kujua na karibu kumaliza miezi 5 akiwa kama ashaona nimnyamaza.
na sio wewe. Mm. Okay, mama, nimekuelewa vizuri sana, na kile ambacho ningeomba ni tafadhali, Triza, umesema huyo kijana yuko hapo karibu,
Ameingia kazi.
ameingia kazi. Ningeomba tafadhali mkalishe chini, mwambie aongee na mama, na ikiwezekana arudi nyumbani asuluhishe hii shida kinyumbani kwanza, alafu baadaye nyinyi kama familia mnaweza zungumza na muone kama wewe ndio unarudi ama nabaki na huyu ambaye alileta. Hiyo itakuwa sawa.
Sawa, nitamuelezea.
Kwa sababu ni kama huyu kijana ndiye anawagonganisha, kwa sababu mama anasema vizuri, wakati uliondoka ndio yeye akaleta msichana mwingine.
Aliniambia hasa ni mamake ndiye amemtafutia na anamfuata wewe huyu kijana na amekataa. Akakimbia akakuja mpaka kwetu. Nikamuuliza hapa kwetu venye nimekuja tutakaa aje hapa hivi.
Basi kama anakutaka basi arudi na arudi kwao na atoe huyo msichana kama hamtaki, ili aweze kutayarisha nafasi ya wewe kurudi kwa boma, kwa sababu hakuna vile kijana anaweza ishi kwa kina msichana, kwani wewe ndio umemuoa.
Hata mimi niliuliza ni vigumu sana, nikamwambia juu hata mabwana hawajaisha kwa hii dunia. Juu hata umefanya vitu zote, kama ungekuwa unataka maana ungeitikia kuoa. Juu umeoa, rudi tu kwenyu ukae na ule, mimi nitafute maisha mengine venye nitakaa.
Aidha wewe akuchukue uende nyumbani kwao, ama arudi kwao achukue yule mwingine, aikae na yule mwingine.
Achukue ule mwingine waendelee na yeye maisha. Hao watoto watashinda kunilea. Watashinda. Amefanya hata mandugu zangu nyumbani wamenikataa, hata mama yangu kila mtu amenikataa juu yake.
Unaona vile anakuletea visirani hapo kwa nyumba.
Kila mtu wawezi nisaidia nikienda nyumbani mandugu wananifukuza, juu tumekukataza huko utaki au kwao wakutaki, nyumbani wanitaka.
Mm.
Sasa nitaendea wapi na watoto?
Mm.
Sasa nimekuwa kwa shida ngumu sana, maisha sasa imekuwa ngumu. Cha maana ni kupanga tu vitu zake arudi akae na ule, mimi nitapata, Mungu atanifungulia milango zangu.
Haya, mimi ningependa kumalizia hii patanisho, nipatie na jambo nafasi pia kutoa ushauri, kwa sababu mama tayari amejieleza, wewe pia umejieleza. Kijana ambaye kesi inamwangukia hayuko, kwa hivyo sidhani kama tunaweza endelea na haya mazungumzo. Kwa hivyo mimi ningependa kupatia na jambo nafasi ya kuzungumza na mama Anastasia. Kuna vile unaweza fuatilia uongee na huyu kijana wako.
Kijana wangu nishamtumia fea kwa kimdanganya, anakuja nyumbani na akuji. Nishatuma fea mara mbili.
Umetuma fea mara mbili lakini arudi.
Ananiambia anataka kuja na hana fea. Mimi naweka 1500 namtumia.
Mm.
Ananitumia simu.
Mm.
Hiyo yote si maneno yao tu.
Mm.
Sasa hapo mimi tu nimekaa tu ningojee Mungu.
Unangojea tu Mungu sasa. Itabidi Triza,
Apende yale inastahili kwa kuwa Mungu ndiye mwenye uamuzi wake wa mwisho.
kweli Triza, itabidi wewe ndio umshawishi huyu kijana aondoke hapo kwanza, aende asuluhishe mambo ya nyumbani, alafu ndio muamue kama mnarudiana ama inakuwa namna gani. Sawa?
Sawa, itabidi hivyo tu.
Haya, nashukuru sana, nashukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo.
Haya. Asante.
Asante sana mama Anastasia, na pole sana kwa haya mambo yote ambayo unapitia.
Amen.
Amen. Haya, muwe na siku njema.